Mabingwa watetezi wa mpira mikono Morogoro na Tanga wamejitangazia uhakika wa kuingia robo fainali hapo kesho kutwa katika mashindano yanayoendelea mkoani Mtwara. Wakati huo mikoa ya Simiyu na Kigoma hali tete baada ya kupoteza michezo kadhaa.
Ninaitwa Mwalimu Juma Ruziga, ni kocha wa mpira wa mikono kutoka mkoa wa Morogoro. Tangu tumeanza mashindano haya nimepoteza mechi moja na mkoa wa Tabora, lakini pia nimebakiza mechi moja. Lakini mpaka hapa nilipo sasa hivi nimesha qualify kuingia katika robo finali. Na naamini kwamba mechi ya kesho iliyobakia na Manyara nitapiga bao nyingi sana ili niingie robo finali kwa kishindo.
Okay.
Yeah.
Kwa umeshinda ngapi mwalimu?
Nimeshinda mechi 4, nimepoteza moja na bado mechi moja mkononi nayo ya Manyara.
Aha. Nipe siri ya mafanikio kwa kuweza kushinda hizi game zote.
Asili ya mafanikio ni uongozi mzuri wa mkoa wetu wa Morogoro, lakini pia namna gani vijana ambavyo wanavyojituma. Vijana wanajituma kwa hari ili kuweza kutetea mkoa wao. Hiyo ndio siri ya mafanikio pekee.
Kwa hiyo game ya kesho ndio itoe tathmini unaingia finali au mpaka sasa umeshaamini unaingia finali? Robo finali.
Mpaka sasa hivi nishaingia robo finali. Game ya kesho nakamilisha tu. Yeah.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Makene, afisa utamaduni wa mkoa wa Tanga. Kwa kweli mpaka sasa hivi nina uhakika wa kuingiza timu mbalimbali za mkoa wa Tanga katika fainali, lakini pia katika robo pia kama sisi tuko hatua ya kushindania kuingia robo fainali. Robo fainali tayari sasa hivi nina uhakika wa timu moja ambayo tayari ni handball wanaume, ambao mpaka sasa hivi sijafungwa timu hata moja.
Umecheza mechi ngapi?
Mpaka sasa hivi almost ni mechi 6. Yeah.
Zote umeshinda.
Zote tumeshinda na tumebakiza mechi moja tu ambao tukishamaliza hiyo basi tumemaliza kabisa na zote tumeshinda.
Na
Kwa hiyo moja kwa moja automatically tushaingia robo finali.
vipi hali ya mwaka 2019 katika mchezo, hali halisi ilikuwaje?
Actually changamoto zilikuwepo, lakini bado tulipambana hivyo hivyo na wadau mbalimbali, lakini walimu wetu na wanafunzi wenyewe walishikamana vizuri, wakatia nia moja na bado tulichukua kikombe cha mshindi wa tatu. Kwa hiyo bado tunatetea kikombe chetu, lakini bado tunataka tuende mbele zaidi.
Kwa upande wao, wasemaji wa timu walibainisha changamoto.
Naitwa Mwalimu Ezekiel Rafael Andrea kutokea Kigoma. Tumecheza gemu 4 na zote tumepoteza. Mikakati yetu ni kujipanga kwa sababu kwa ukanda wetu kule hasa hususan mkoa wa Kigoma huwa hatuna ligi au michezo yote ya mpira wa mikono. Viongozi wengi wamewekeza sana kwenye mpira wa miguu, soka pamoja na netball, lakini mpira wa mikono bado uko nyuma sana.
Unadhani nini changamoto ambayo inapelekea mkoa wa Kigoma kukosa mashindano kama haya?
Ni kwa sababu pia hata chama cha handball Kigoma hakijafika kabisa. Kwa hiyo unakuta watoto wengi hawajui mchezo unaendaje.
Hapa ni mwalimu kutoka mkoa wa Simiyu.
Kwa jina naitwa Mwalimu William Tandula kutoka mkoa wa Simiyu. Tumecheza mechi tano, zote kwa wavulana tumepoteza, tumebakiza mechi moja.
Kwa wavulana, wasichana
Kwa wasichana tumecheza mechi tatu, tumebakiza mechi mbili.
nazo umepoteza au umeshinda?
Nazo nimepoteza zile tatu. Tuna mategemeo sasa mechi zilizobaki tuweze kujipanga vizuri.
Nini kinachopelekea mpaka kupoteza hizo mechi zote?
Kinachopelekea ni sheria ndogo ndogo na umakini wa watoto katika kudifensi, lakini pia kufanya shooting. Tunapata mipira mingi sana ambayo hatuitendei haki wakati wa kushuti. Unaona, ndio maana kikosi changu ni kizuri, sio kwamba ni kibovu. Unaona, kina watu giant wana nguvu, lakini sasa shooting zao wanafanya ambavyo sisi makocha hatufanyi nini, hatuwaelekezi. Ukiangalia benchi letu, na hisi ndio benchi pekee ambayo tunakuwa na makocha wawili. Unaona, huyu anazungumza hiki,
Wito gani unatoa kwa mkoa, serikali ya mkoa?
huyu naye anatoka mkoa wa Simiyu.
Wito gani unatoa kwa serikali ya mkoa au na uongozi wa mkoa?
Wito kwa serikali ya mkoa au uongozi wa mkoa, na waomba wazidi tu kutoa kozi mbalimbali ambazo zitasaidia kuandaa walimu wa kufundisha huu mchezo, lakini tuanze na grassroots, na maana kwamba shule ya msingi. Tuanze na shule ya msingi kufundisha handball ili twende tunakuza vipaji mpaka kufikia sekondari, na maana tutakuwa na kizazi ambacho ni kizuri zaidi, tofauti na kwamba kuja kuanza kumfundisha mtoto kutoka form 1, form 3, form 4 unamfundisha kujua nini? Kujua handball. Ila tukianzia shule ya msingi huku, na hisi itatusaidia sisi wa msingi pia, lakini pia sekondari tutakuwa tunapokea watoto ambao ni nini? Ni wazuri.